Ndio kielelezo ya kwamba watajua umezaliwa kutoka kwa Mungu
And that you are filled with the Spirit of God.
na umejazwa kwa Roho wa Bwana.
It is very, very important.
Ni muhimu sana.
I teach people about this in the church.
Nafundisha watu kuhusu haya kwa kanisa.
After I've taught them about being transformed by the renewal of your mind.
Nikishawaelezea kwamba ukibadilishwa kwa mawazo yako,
Transformation is a continual process.
yaani kubadilishwa ama kuuishwa kwa mawazo ni kitu ambacho kinafanyika kila wakati.
We do it until we die.
Yaani tunafanya hilo jambo mpaka tufe.
But our spirit is going to go to heaven.
Lakini roho yule wako ama wetu ataenda mbinguni.
This body will rot in the soil.
Ya hii mwili itaoza katika mchanga.
Our mind will be gone.
Akili zetu zitaendelea.
But the spirit,
Lakini roho
that is the real you,
huyo aliye wewe kamili,
that is created in the image of God,
ambaye aliumbwa kwa sura ya Mungu,
is going to appear before Jesus.
utaenda kuonekana mbele ya Yesu.
And as Paul said, you're going to have a new body.
Vile vile Paulo anasema kwamba utaenda kuwa na mwili mpya.
This body in this world will be gone. You have another body when you get to heaven.
Hii mwili itaoza, lakini mbinguni utapata mwili mwingine wa mbinguni.
I don't know what that body is going to look like.
Sijui kama huo mwili utaonekana namna gani,
But I know there will be no black person, no white person, no yellow person in heaven.
lakini najua kwamba mbinguni hakutakuwa mzungu, Mwafrika ama Muhindi.
We are all going to look alike.
Sisi wote tunaenda kufanana na kala moja.
Just like God.
Yaani vile vile Mungu alivyo kabisa. Amen.
We are all going to be the same.
Tunaenda kuwa tunafanana kabisa.
It doesn't really matter what color we have in this world, but when we get to heaven, it's going to be different.
Yeah. Haijalishi mwito ulio nao kwa hii dunia, lakini ukifika mbinguni itakuwa tofauti kabisa.
So you have a sound judgment of such things when you pray in the Spirit.
Kwa hivyo uko na sauti ambayo inakuhukumu wakati unaomba katika ndimi.
That's why it's important to pray in the Spirit, because sometimes you pray for people in far, far away places.
Ndiyo maana unafaa uombe katika ndimi, maana unaombea watu wanatoka mbali zaidi.
Maybe you pray for somebody in China.
Maana labda unamwombea mtu ambaye ni Mchina.
Do you know God can bring that Chinese person to your church?
Unajua kwamba huyo Mchinese anaweza kuja kanisani mwako.
There are a lot of Chinese people coming to Kenya today.
Wachina wengi wanakuja Kenya siku hizi.
I saw some of them doing construction on the road.
Niliwaona wengine wanajenga ile barabara.
God can show you a picture of a Chinese man you're praying for.
Mungu anaweza kukuonesha sura ya Mchinese unayemwombea.
And God can bring that man right in front of your house and you will see him down here.
Na Mungu anaweza mleta hapa hapa umuone hapa kwa nyumba yako.
And you will know, this is the man I was praying for yesterday.
Na utajua huyu ndio nimekuwa nikiombea jana.
And you go to him, hello, how are you?
Na unamwombea, unafika karibu unamsalimia, hello, how are you?
And he will tell you exactly what God,
Na atakwambia kamili ile Mungu,
the reason why God brought him here to you.
ile sababu Mungu amemletea kwako.
And you're going to speak the word of God into his life.
Na utazungumza neno la Mungu katika maisha yake.
Amen. I tell you, you can affect people's life.
Na kuambia utahusiana na maisha ya watu kabisa.
That Chinese man can get saved, go back to China.
Ule Mchina anaweza rudi pale kwao,
He got saved in Kenya, in your church, when he comes here,
na wakati anaweza kuja hapa,
and he's preaching in China.
unaweza mkuta tena anahubiri pale China.
And sometimes later he remembers you, writes you a letter. Do you remember me? You prayed for me?
Unakuta umemkuta pale anakuambia, unakumbuka ukiniandikia barua,
God is doing great things in my life. You will be surprised.
Mungu amenifanyia mambo mazito. Utashangaa kumuona akiwa mhubiri.
But those things happen in the spirit.
Na hayo yote yanatendeka kwa roho.
When we are in the spirit,
Wakati tukiwa katika roho,
when we learn to practice more of the presence of God
wakati tunajifundisha mengi katika uso wa Bwana, kuomba katika ndimi,
by praying in tongues, you do supernatural things.
unafanya mambo yaliyo zaidi na uwezo wako.
You will do greater things for God.
Unafanya mambo mazito kwa Mungu.
Your spirit man will be opened wide
Mtu wako wa kiroho atakuwa zaidi na ataonekana
beyond your boundaries.
kupita mipaka yako.
Another important thing about the speaking of tongues
Cha muhimu chingine kwa kuzungumza kwa ndimi,
is that I've mentioned that it helps us to build up our faith,
nimezungumzia kwamba inatusaidia kujengeka katika imani,
and it helps us not to quench the spirit.
Inatusaidia tena kumkuuliza Roho Mtakatifu
so that we don't stop doing the work of God.
ili tusije kusimama tusipoendelea kumtumikia Mungu.
Sometimes you get weary and you get tired.
Saa zingine unajipata umechoka na mudhaifu.
Praying in tongues helps you to refresh yourself
Kunena kwa ndimi inakufanya unauishwa kimwili kwa uso wa Bwana.
in the presence of God. When you don't know what to do
Wakati haujui cha kufanya
and you don't feel as if there's a void in your heart.
na usikii chochote katika moyo wako,
It is Sunday tomorrow and you don't know what to preach about.
ni Jumapili kesho na hujui utahubiri nini.
Praying in the Spirit, praying in tongues helps you to refresh in the presence of God
Kuomba katika ndimi na kufanya uwishwe katika moyo wako
so that you get a word from God.
ili upate neno kutoka kwa Mungu.
You receive a rhema from God
Unapokea neno kutoka kwa Mungu.
to speak to the people of God.
Unazungumza kwa watu wa Mungu.
It is very, very important.
Ni muhimu sana.
Another thing praying in tongues helps us to do is to tame this tongue.
Chengine tena ni kuchunga ulimi huu wetu wakati unaomba kwa ndimi.
Ooh, this mouth is very dangerous.
Hii mdomo ni kali zaidi.
Very dangerous part of the body.
Kali zaidi kwa mwili mzima.
You can say what you want, you don't want to say.
Unaweza ukazungumza chenye huku unataka kuzungumza.
If you are not careful, you go out to the people in the market, you start speaking like them.
Unaweza enda kwa soko unaanza kuzungumza kama walio kwa soko.
Be careful how you listen to them.
Chunga sana jinsi ambavyo unawasikiza.
Most of the time when I'm among people like that in the market or in the world,
Mara mingi watu kama hao katika dunia ama katika soko,
and what I'm hearing from them, my spirit does not accept it.
mara mingi roho yangu haiwapokei.
I've learned one thing, to start speaking immediately in tongues within myself.
Mara mingi hapo hapo nimejikuta kwamba nikizungumza katika ndimi peke yangu.
It's not all the time you need to speak out loud.
Sio mara mingi unafaa kuzungumza kwa ndimi kwa sauti.
You can pray in tongues quietly.
Unaweza ukaomba kwa ndimi pole pole
You've got to be smart and wise about it.
ili ukue vizuri tena mwema katika hii.
There are times when I'll be sleeping at home and it's quiet all throughout the night.
Ni wakati mwingine nilikuwa nimelala nyumbani tena ilikuwa imetulia kabisa usiku.
But I'm lying down praying in the spirit, praying in tongues.
Nilikuwa nimelala chini na ninaomba katika ndimi kwa roho.
My tongues is moving.
Ulimi wangu ulikuwa unasonga.
The only person that knows is my wife.
Mwenye alikuwa anajua ni mke wangu tu.
She could feel it and she could see that my tongue is moving.
Alikuwa na hisi tena alikuwa anaona vile ulimi wangu unasonga.
So she knows he's praying.
Kwa hivyo anajua anaomba,
He's talking with his daddy.
anaongea na baba yake. Amen.
So you don't need to be speaking out loud for them all the time.
Kwa hivyo sio kila wakati unashinda ukitoa sauti kubwa.
Sometimes you just need to be bold to come out out loud, for make the devil mad and just speak out loud.
Saa zingine unazungumza kwa sauti kabisa kumkasirisha shetani umtoe.
But sometimes you just edify yourself by speaking in tongues quietly.
Saa zingine unajijenga mwenyewe pole pole kwa ndimi.
It's good for your spirit to be built up.
Ni vizuri sana kwa roho wako ili kujengeka.
Most especially, I like it Saturday night before Sunday morning. I'm praying about the message I'm going to preach. I'm praying in the spirit
Mara mingi huwa ninapenda sana kuomba kama leo Jumamosi nikiamka kesho ili kuombea ile ujumbe nitaamuka nayo kesho.
for God to expand that word.
Ili Mungu akapanue lile neno zaidi.
Show me more than what I think I know.
Anioneshe mengi kuliko ile nafikiria ninajua.
I say, Lord, I want more.
Maana nahitaji zaidi.
I want more to bless your people.
Nahitaji mengi kubariki watu wako Mungu.
But I tell you, by the time you come on Sunday morning, you are fully charged.
Na kuambia ukikuja kwa kanisa asubuhi unakuwa kanisa imejaa.
You will be fully charged. You pick up the microphone, the devil sees you from afar. If
Ukichukua microphone shetani anakuona tu hivi anatetemeka.
every word coming out from your mouth is as a sword.
Kila neno linatoka kwa kinywa chako ni kama upanga.
You saying it, boom, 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 to every situation, to every problem.
Kila neno unasema kwa kila hali unasema boom boom boom.
Listen to you.
Inakutii.
And they are receiving from God.
Na tena wanapokea kutoka kwa Mungu.
Because you spend some time praying.
Kwa maana umechukua muda mwingi kuomba.
Praying quietly.
Unaomba pole pole katika ndimi na tena kwa roho.
Those are moments you don't, special moments you don't ever want to miss out from God.
Hiyo ndiyo muda muhimu zaidi haufai kukosa kwa uso wa Bwana.
And you can only spend that moments by just consulting with people.
Hiyo muda kama hiyo haufai kuchukua kuulizia watu wengine.
There are sometimes I don't want people to disturb me at all.
Kuna vitu zingine sihitaji watu wanikoseshe kufanya.
Sometimes I just shut my phone down
Saa zingine nazima simu yangu,
because I don't want to receive text messages or phone calls.
maana sitaki kuchukua simu ama ujumbe kwa simu.
Oh, don't forget, I will still go back to it later.
Usisahau tena baadaye nitakuwa na hiyo simu.
But for that time when I'm with God,
Lakini wakati ule niko na Mungu wangu,
my phone doesn't disturb me.
simu yangu hainisumbui.
I shut it down.
Nazima.
It's out of the way.
Inatoka kwa njia.
I'm alone with God.
Nakuwa peke yangu na Mungu.
It's very important for us to learn that.
Muhimu sana kwetu si kusoma haya.
Because sometimes the devil can use telephone to call you
Maana saa zingine shetani anaweza kupigia simu
at that moment when you are about to receive from God.
saa zile unafaa kupokea kutoka kwa Mungu. Amen.
He wants to distract you.
Anataka akubomoe. Amen.
You need to be very, very careful with that.
Unahitaji kuchunga sana na hiyo simu yako.
Now you receive supernatural boldness by praying in tongues.
Unapokea ujasiri ambao ni wa zaidi kwa kuomba na ndimi.
I believe I've spoken about that. And now speaking in tongues is a sign for unbelievers that God is in your midst. And it's a sign for people who are not Christians to know that God is here.
Pardon? Yaani ni alama kwa wale watu ambao hawamjui Mungu kujua ya kwamba Mungu wako hapa.
It's just like the example I've mentioned of people who are speaking Russian or an African dialect in a church where nobody speaks that language.
Ni kama vile vielelezo nimeshawaambia zile ushuhuda za yule Mrashi alizungumza katika lugha yao, katika lugha ambayo hakuwa anaelewa.
Or a word of prophecy will come in tongues,
Ama neno la unabii linakuja katika ndimi
and the interpretation of that prophecy in tongues will come through another person to speak to an unbeliever in the church
na utafsiri. Na neno lile lile la utafsiri linatoka tu kwa mtu ambaye sio Mkristo ndani ya kanisa analizungumza kulingana na kila kitu kuhusu huyo mtu.
concerning everything about that person. He knows that God is here.
Hapo pia tena mnajua kwamba Mungu ako hapo.
Then they will believe, they will repent.
Pia tena watajua na kutubu.
And say, yes, I want that gift also.
Na pia wanasema ukweli, pia anahitaji hiyo kipawa.
Now, speaking in tongues stirs the gift of the Holy Spirit in you also.
Pia tena kuzungumza katika ndimi inachemsha ile kipawa ya Roho Mtakatifu ndani yako.
I've spoken about the gift earlier on when I began.
Nilizungumza kuhusu kipawa cha Roho Mtakatifu nilipoingia.
I can speak again about it, but I don't think we have time for it right now.
Nafikiri naweza zungumza na lakini naona kama tuko na muda.
But speaking in tongues stirs up this gift in us.
Kwa kunena kwa ndimi pia inatupea ile vipawa vya Mungu.
There are 9 gifts of the Holy Spirit.
Kunazo vipawa vya Roho Mtakatifu ambazo ni 9.
The gifts of the speaking in tongues,
Moja ni cha kuzungumza kwa ndimi,
the gift of the interpretation of tongues,
utafsiri kwa lugha,
the gift of prophecy,
kingine ni unabii.
the speaking gift,
Hii ambayo ni ya kuzungumza.
the gift of the word of wisdom,
Kipawa ambacho ni cha neno la hekima,
the gift of the word of knowledge,
ambacho tena ni cha maarifa,
and the gift of the